Dhulma katika ndoa ni jambo ambalo hushutumiwa vikali na mara nyingi ni mke ambaye hupokea kichapo kutoka kwa mume wake, lakini kuna visa ambavyo mume anachapwa na mke wake. Je, inakuwaje? Kila kunaposikika kuwa mwanamume amepokea kichapo kutoka mkewe, mseto wa hisia huibuka katika jamii. Kuna wale watamshutumu kwa kutokuwa mwanamume kamili na kukubali kupuuzwa na mwanamke. Vile vile wengine watamhurumia na kumshutumu yule mke kwa kumkosea mumewe adabu. Lakini ukweli ni kuwa visa hivi vya wanaume kutandikwa na wake zao vipo na tena kwa wingi. Ila wengi hawafahamu kuwa dhulma dhidi ya wanaume pale nyumbani ipo, kwa kuwa wanaume wengi wanaona heri kunyamaza na kuvumilia mateso yale kuliko kuchekwa na jamii. Watetezi wa haki za wanaume tuliozungumza nao walieleza kuwa tatizo hili la wanaume kuchapwa lipo tena sana. Mwenyekiti wa maendeleo ya wanaume Nderito Njoka na mshauri mwingine kutoka Family Life Counseling Peter Gishanga waliangazia suala hili kwa kina.
Kuna ile statistics ambayo tulifanya na ikaonyesha wazi kwamba wanaume milioni 1.5 huwa wanapitia kwa dhuluma dhidi ya wanawake. Na hii ni nambari ambayo sasa inaendelea kuwa zaidi kwa Kenya tu. Na hizi statistics ambazo tulizitoa zinaonyesha wazi kwamba wanaume ni kunyamaza, wananyamaza.
Kuna radio stations ambazo zinakuwaga open calling programs, na ukisikiza sana unasikia kweli wanaume wanapigwa, but you see hawajitokezi majina zao. Na kama sasa kama kwa TV hakuna mwanaume anaweza kuja aseme amepigwa, ni wachache sana wanaweza kuja waseme. Lakini kwa redio unasikia mtu anauliza swali kama ni mtu mwingine ambaye amepigwa, lakini akiulizwa sana unasikia hii jamaa anauliza swali lakini ni yeye amepigwa.
Je, unamkumbuka jamaa huyu aliyejitokeza hadharani katika mwaka wa 2009 na kusema kuwa alikuwa amedungwa kisu na mkewe? Robert Murambi alionekana kusikitishwa sana na kitendo hicho cha mkewe Jennifer Sichali,
Bibi mwenyewe ndio huyu. Bibi nimekaa naye, ninamheshimu, nilimpenda, lakini kumbe ukipenda mtu anafika mahali anakuplania kukuua.
na hata kuonyesha vyombo vya habari ushahidi kamili wa namna mambo yalivyomwendea mrama.
Vile alitoka bedroom tukakutania sitting room, na sikuwa najua amepepa nini. Sasa mimi nikastukia tu akachukua kisu na kanitunga kisu hapa. Bibi ambaye nimekaa naye kwa nyumba, bibi ambaye analinda nyumba yangu.
Na japo wanaume wengi kwa kuhofia kuonekana dhaifu huwa hawajitokezi kusema ukweli, kuna njia ya kumtambua yule asiye na amani nyumbani.
Hata barabarani ukitaka kujua mwanaume ambaye amepigwa na mwanamke, kwanza shati huwaga vifungo unapata ya kwamba shimo za vifungo ziko kubwa kwa sababu anavurutwa shati. Unapata wengine wako na jeraha kama za paka kwa uso. Ukiona mwanaume namna hiyo akikwambia ni paka, ujue mara moja hiyo ni kupotea tu ama ni kuficha anaficha
Dhulma vile vile sio tu kupokea kichapo, lakini kuna aina nyingi za dhulma kama inavyoelezwa.
Kuna ile dhuluma ya kijinsia, ile dhuluma kwamba unakuta mwanaume hakuli chakula kwake sababu hata anaogopa kukula sababu mwanamke atamwekea dawa. Hiyo ni kitu moja. Ya pili, hapikiwi. Sasa anakula nje, anakuja tu kulala. Tena akifika kwa nyumba halali kwa kitanda moja na mwanamke na bibi yake. Unakuta kwamba mwanamke anamchapa bwana yake, anamchapa bwana yake mbele ya watoto, anamchapa bwana yake kwa bedroom, kwa nyumba ya kulala. Hana hata ile rights, conjugal rights. Hawezi lala na mwanamke, bibi yake. Kama anataka kulala na bibi yake anamwandikia barua, anamuomba. Sawa, hizi ni dhuluma ambazo zinaendelea.
ndani.
Na je, tatizo hili limekita mizizi wapi?
The highest ni pande ya Embu, Meru. Talk about Central actually. It's higher in Central than any other place in Kenya.
Chakula hawaleti nyumbani. Kitu gani kitafanya wasichapwe?
Na tulifika hadi Nyeri, ngome ya mkoa wa Kati, na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hilo.
Wana lipi la kusema?
Mi sikunywi, lakini siwezi chapwa hata kidogo, siwezi kubali.
Wanaume anataka bibi wengi kama wanawake wengi kama hazo wanaitwa tushungwa. Sasa anabomoa nyumba. Sasa anaona ule mama wa kwanza kama si mzuri, kama si msupu. Sasa anaanza kutongoza hawa wasichana wao ambao hawana msimamo, nyumba inakwisha. Kwa hivyo mama anasimama imara kwa nyumba yake.
Hapa Nairobi pia Wakenya walitoa maoni yao.
Akinichapa kwanza ni kumsamea, lakini kuchukua hatua ya kwanza kunichapa itakuwa inamaanisha ni nini ambayo imefanya anichape. Ikiwa ni ile haraka ya kutofikiria, ile hasira ya kwanza, awe wakisolve hiyo.
Wanawake ndio wanaoa kwa sababu unachukua tu mwanaume ana kitu namweka kwa nyumba, yeye ndio anafanya kazi. Sasa saa zingine akikosa atachapwa, vile hata yeye atakuja nyumbani akwambie hapana, umefanya hivi na hivi. Ya, hata mimi nikiwa na bwana mwenye yani afanyi kazi zake za kama bwana, unamchapa ama unamwambia aende.
Wanaume wanachapa barabara. Si hata umesikia hivyo wengine wanalia.
Msukumo wa maisha na namna mambo yamekuwa magumu inasemekana kuwa mojawapo ya vijisababu vinavyopelekea dhulma kuwepo, ikiwa ni pamoja na kuwa wanawake siku hizi wako huru na wanajitegemea. Lakini je, jamii itakubali kuwa kuna tatizo ama itaendelea kuwaona wanaume hawa kama dhaifu? Carol Nderi, KTN leo Jumamosi.